Funguo za nuclear zinatembea na rais. Usifikiri funguo za nuclear ni kama store. Yaani funguo za nuclear, rais wa Marekani akisafiri, funguo za nuclear anazo mfukoni humu. Hazikabidhi mwenda wazimu mmoja amegombana na mkewe, anakuja kubonyeza, dunia haipo. Yaani rais akiwa anatembelea zile funguo za marais wote wenye nuclear. Nchi za ulimwengu wa tatu zenye nuclear ni Pakistani na India. Pakistan na India walikuwa wanagombana mno. Mhindi akatengeneza nuclear, akamwambia Pakistan na kufuta. Pakistani akanyamaza, basi bwana yaishe. Kumbe Pakistani anatengeneza nuclear kwa siri. Alipomaliza nuclear yake akamwambia tufutane. Tufutane. Wakaheshimiana kwa sababu kila mtu ana nuclear. Israeli ana nuclear, lakini mwenzake Iran anapotaka kutengeneza nuclear, Israeli hataki. Mbona wewe unayo? Anasema bwana Muirani anasema akitengeneza nuclear ataifuta Israeli kwenye uso wa nchi. Makusudi yake mabaya. Lakini anang'ang'ana atengeneze nuclear. Nuclear ni nani anawahiwa? Ukiwahiwa shehe ndio kwa heri mwalimu. Narudisha namba. Kwa hiyo dunia yote sasa hivi iko, ni wewe tu umebaki kwa sababu wewe huangalii news. Dunia yote ina wasiwasi kwamba hivi huyu Putin akiona amezidiwa si ataungurumisha. Na Putin akahutubia akasema, bwana, silaha za nuclear haziepukiki kwa hali iliyofikia, maana uonevu umezidi. Marekani anamwambia usiongee nuclear wewe, unajua maana ya nuclear wewe? Unajua maana ya nuclear wewe? Moscow anasema silaha za Urusi anayezizidi ni Mungu basi. Anasema hivyo, silaha alizonazo Urusi anayezizidi ni Mungu tu, wengine wote mnacheza. Na kweli vita vya pili vya dunia, baada ya Hitler kuwa amepiga Poland, akaingia mpaka amewapiga kina Ufaransa na wenzake, akaingia Moscow. Alipoingia Moscow, akiwa anakaribia kuikamata Moscow, ukawa ni wakati wa baridi. Warusi wakampiga Hitler mpaka wakaingia Berlin. Walipoingia Berlin, wakawakamata wanasayansi wote waliokuwa rafiki zake na Hitler, waliompa Hitler technology, wakawapeleka Moscow.